Habari. Na sasa tungependa kujua kutokana na ufanyaji wako wa kazi, na yeye ni director sasa hivi ni mkubwa na unafahamika.
Safi.
Na una idadi ya movie ngapi ambazo tayari zipo kwenye mkono wako umezifanya wewe mwenyewe?
Vizuri, nashukuru pia kwa swali zuri kama hilo. Kiukweli kabisa mpaka sasa naweza nikasema kwamba nina movie nyingi sana ambazo nimeshafanya. Maana nina sinema zaidi ya 80.
Ah, hongera sana.
Asante sana.
Na ni kitu gani ambacho toka umeanza kufanya hii kazi, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Kiukweli kabisa changamoto nyingi sana. Maana kama unavyojua hii kazi ambayo naifanya mimi ina maana wako wengi pia wanafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku changamoto unakutana nazo ina maana ni zile zile za kawaida. Labda let's say location, ina maana msanii, labda wewe unatamani kama nikiwa kama director, ina maana yale mawazo mimi nayafikiria, natamani hata yule msanii ambaye namdirect afanye kama kile ambacho mimi nakusudia. Lakini nafikia wakati unaweza kukuta msanii ameamka vibaya. Ina maana unaweza kujikuta unamuelekeza scene take 1, take 2, take 3, lakini bado hayuko sawa. Kwa hiyo kama director inakuwa inanichanganya nikiangalia na muda wangu, sawa nafanya kazi kupitia muda. Kwa hiyo wakati ukifikia hata mimi nachanganyikiwa, nafanyaje sasa hapa? Lakini nikiwa kama mwongozaji, ndio maana udirector lazima nijue mpaka saikolojia ya mtu. Okay, natambua kabisa huyu mtu leo hajaamka sawa. Inanipasa kabisa, na maana kama kuna mwingine ndani ya schedule yangu, basi nimwache kwanza yule, japokuwa nitaumia kwa sababu nilishapanga schedule yangu afanye mtu fulani, lakini tayari hayuko sawa. Inatakiwa mimi nimwache, nimwangalie nani mwingine yuko sawa, nibadilishe schedule sasa ili nifanye mtu mwingine. Kwa changamoto kama hizo nakutana nazo.
Sawa, licha ya changamoto ambazo unakutana nazo, ni msanii gani ambaye alikupa changamoto sana kipindi ambacho wewe unashoot?
Kiukweli kabisa ni wengi, ni wengi sana na siwezi kusema ni nani, alafu na siwezi kuzungumza sana labda kama aliniumiza, kwa sababu unajua kabisa changamoto zake ndo ufanisi mzuri wa kazi yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kuna baadhi tu ya wasanii wawili watatu ni changamoto za kawaida, ila siwezi kusema fulani alinipa changamoto kwa sababu haijawahi kutokea msanii akanipa changamoto mpaka nikashindwa kufanya kazi.
Sawa, ni njia gani kama director unatumia kwa ajili ya kukuza brand yako, kukuza kazi zako ziwe tofauti na watu wengine na madirector wengine ambao wapo hapa nchini?
Kiukweli kabisa mimi ninachokizingatia ni ubunifu. Ina maana tunachokifanya kama nilivyozungumza hapo awali tayari vinafanywa, ila inategemea kabisa kama Sacha Gamba nini unafanya. Mimi kawaida yangu huwa kwanza naanza kuangalia kuna kitu gani ambacho kipo ama kuna kitu gani nani amefanya. Kwa hiyo mimi huwaga najaribu sana kuwa mbunifu, ni mfuatiliaji, kuwa research ili nifanye kitu kizuri. Basi natakiwa nifanye kitu gani japokuwa vimeshafanywa tayari. Kwa hiyo silaha yangu kubwa huwaga mimi naitumia ni kuwa ni mtu wa research, kuwa ni mtu wa research, pia kufanya ubunifu. Yani naweza nikatengeneza scene, okay, lakini scene hii imetengenezwa hivi, mimi nifanye kitu gani ili scene iwe bora zaidi? Kula na huwaga mbunifu zaidi na kuweza kufanya kitu kizuri.
Sawa sawa. Je, una kitu gani cha kumwambia yule kijana na yeye ambaye ana ndoto ya kuwa director afike kama hapa ambapo umefika wewe? Una kitu gani cha kumshauri?
Kwanza kabisa napenda kuwashauri, cha kwanza lazima upende unachokifanya. Ukipenda unachokifanya unaweza ukafanya kitu kizuri, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa director. Japo kuna madirector wengi wapo, na sisemi kwamba wanafanya kitu kibaya, wanafanya kitu kizuri sana, lakini kuna wengi wanafanya kitu ambacho mtu akijui. Kwa mwisho wa siku anafanya kitu akijui, unakuta kwamba ana direct sawa. Mimi ninachowaomba kwanza wajifunze. Kwanza wajifunze, alafu upende kile unachokifanya, na imani kabisa utafikia katika nafasi unayohitaji ufikie.
Sawa, ningependa unitajie madirector watatu kwako bora Tanzania.
Kwanza ni mimi mwenyewe.
Ndio.
Kwanza ni mimi mwenyewe ni director bora kwa sababu nishafanya kazi na kazi zimekwenda katika baadhi ya media za hapa ndani kwetu mpaka nje ya nchi. Na wengine ina maana kama nilivyowaambia wapo wengi wanafanya vizuri. Kwanza ni mimi mwenyewe, na mimi ni director mkubwa sana na nimeshafanya vitu vikubwa na vikaonekana. Wa pili director ambao namkubali pia, kuna director anaitwa Mr. Bonzo. Mr. Bonzo ni director mkubwa namkubali na napenda kile anachokifanya. Napenda anachokifanya. Mwingine ni kijana wangu, ndugu yangu, tunafanya pamoja na sina mtaja kwa vile tunafanya pamoja, isipokuwa anafanya kitu kizuri. Anaitwa director Bwana Faisal ama Makasti. Pia anafanya kitu kizuri na wengine pia wakiwepo.
Okay, sasa hivi tunaona kuna series nyingi sana zinasafiri kimataifa, tunaona kuna kazi nyingi sana zinaenda kiinternational. Vipi kuhusu upande wako wewe? Haujawahi kufikiria ama kuwaza kusema kwamba unatamani siku moja na wewe kazi zako ziende kimataifa?
Kiukweli kabisa hakuna mwanadamu asiyefikiria mafanikio.
Kwa sababu tunafanya yoyote, tuna focus mafanikio zaidi. Kwa hiyo hata mimi kwanza nafurahi kuona series za nchini kwetu hapa, wasanii wetu wanafanya vizuri ndani na nje. Kwa hiyo hata mimi nipo katika kufikiria kufanya iko kitu, na soon naweza nikasema kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja sana upande huo. Yes.
Okay, na ukizungumzia Tanzania kama Tanzania tunaona kuna Jua Kali, kuna Uba na maseries mengine. Mfano kama pale Azam kuna maseries, yani kuna maseries mengi na ya kwenda kwa muda mmoja ama mwingine. Wewe katika series hizi za Tanzania, series ipi ambayo inakuvutia zaidi?
Kiukweli kabisa kuna series nyingi kama ulivyosema. Mimi naona zote ziko vizuri, zote ziko vizuri, isipokuwa tu kwamba napenda sana series ambayo naweza nikasema muda wake umeshakwisha kwa sasa, ila walikuwa wanarusha pale Azam, ilikuwa inaitwa Shilingi. Kiukweli kabisa Shilingi nilikuwa naipenda sana kutokana na vile vitu vilivyofanyika mle ndani, hususan wasanii walioshiriki mle ndani. Ukiangalia location zilizofanyika mle ndani, yani kuna culture fulani zilifanyika ambavyo kuna baadhi ya watu wengi sana tumeshazoea kufanya series za kwenye masofa tunaita hivyo, japo ni nzuri pia, lakini Shilingi mimi nilipenda sana maudhui yake ya ile tamthilia. Yes.
Na kitu kingine director, umesema director ni sini gani ambazo wewe ni director pia ni mtunzi? Unajua kila director ana kila kitu, ana kile kitu ambacho ana wish kukifanya ili dunia ama nchi anayotokea imtambue. Mfano kama Mel Gibson, umeona, mfano kama Jason Statham, tunajaribu kuangalia series zao pamoja na movie zao wanavyosafiri kimataifa.
Yes.
Wewe kama wewe hujawahi kuwaza kusema natamani kufanya kitu kiwe tofauti na wanachofanya Watanzania wengine? Yaani mfano nazungumzia kwamba mimi ni director, kategori yako ni sinema ambazo wewe unazipenda kuzifanya na kutunga ni zile ambazo za mapenzi, za kutisha, za horror, comedy, action. Ni umesimama kwenye kipengele gani?
Vizuri sana. Kiukweli kabisa binafsi nikiwa kama director pia nikiwa kama mwandishi wa story, mimi kwanza huwa sichagui, huwa nafanya story za aina yoyote. Lakini kama unavyosema hata kwenye familia unaweza ukawa na watoto 7, 8, lakini unaweza ukajikuta kuna mtoto mmoja ama wawili ukawa unawapenda sana. Yaani uhalisia wa kibinadamu uko hivyo. Kwa hiyo binafsi huwa najisikia amani sana. Yaani nikiwa nafanya ama najisikia amani sana nikiwa naandika ya story hizi za kiasili. Story za kiasili huwa nazipenda sana kuandika. Yes.
Yaani kama zile za zamani walizokuwa wanafanya kina Mzee Msisili.
Ya kina Mzee Msisiri kama kipindi kile sio kina Odama zile, huwa napenda sana series kama yani story kama zile asilimia kubwa.
Sawa. Na unaweza kutuambia changamoto gani ambazo unapitia au kuna changamoto gani kubwa ambayo ulishakutana nayo ukasema da, hii kazi kweli imenipasua kichwa?
Vizuri, unajua changamoto ziko nyingi sana kwa sababu sio muda mrefu, lakini ni muda kidogo tumeanza hizi harakati. Changamoto kubwa ilinikuta kwamba kuna mtu aliniaminisha kwamba anaweza akafanya na mimi, na kiukweli kabisa alikuwa na vitu, tukizungumzia production ama vifaa alikuwa navyo. Kwa hiyo akaniambia anaweza akafanya kitu na mimi. Kwa hiyo akaniaminisha hata nitafute na watu wengine. Aisee, siwezi kusahau. Kweli mimi nilijitahidi nikatafuta watu, makameramani, nikatafuta wasanii, kweli tukaingia location, lakini kitu ambacho kimetokea huko location kiukweli kabisa kilinipa wakati mgumu, maana wale watu ambao nawategemea kama ni maproducer, lakini baada ya kufika location wakanitenga mimi, wakaniacha na wale watu ambao mimi niliwaaminisha kwamba tunaweza tukafanya kitu kizuri. Na nikiangalia wale watu wamekuja kwa ajili yangu mimi, na kuna baadhi ya watu niliwaambia hii kazi ni ya kwangu, kumbe sio ya kwangu. Kwa mwisho wa siku nikajikuta kwa napata lawama kwa wale watu. Iko kitu kiliniumiza sana. Isipokuwa nashukuru tu baadhi ya wale wasanii walikuwa wananipa moyo baada ya kugundua ukweli kwamba huyu bwana hii kazi sio ya kwake. Isipokuwa tu kuna watu hao ni wamemwangusha. Iko kitu mimi kiliniuma sana, ambao changamoto siweza kuisahau.
Tunaona watu wengi sasa hivi wamekata tamaa kuhusiana na Bongo Movie. Lakini kama ulivyokuwa umesema kwamba una muda mrefu upo kambi unashuti na una sinema zaidi ya 80 na kuendelea na bado unaendelea kushuti. Nyinyi mnawezaje kumaintain wakati wengine wanasema soko ni baya, soko haliuzi, Bongo Movie imeshuka, lakini nyinyi kila siku ya Mungu bado mnaendelea kufanya kazi? Unawezaje kumaintain hivyo vitu?
Okay, na maana kama nilivyozungumza hapo nyuma kwenye mazungumzo yangu, nilisema kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wanafanya kitu ambacho mtu hakipendi, alafu tunafanya kazi pasipokuwa na program. Ina maana unapofanya jambo usipokuwa na program nalo ukalipangilia, hauwezi kufanya. Ila Sisi tuna maintain ama mimi na maintain mpaka kufikia wakati huu kwa sababu tayari kabla ya kuingia tulishakaa hapo nyuma miaka mitatu miwili nyuma iliyopita kwamba tulipanga tunataka tufanye hiki kitu. Okay, tunafanyaje? Hiki kitu tutakifanya kwa nia na tunaweza kumaintain, maana kwamba sisi kwanza huwa hatukurupuki. Ina maana jambo tulilofanya tulishalipanga tayari na tulijua hiki tunachokifanya lazima kifikie katika wakati huu, na tukapanga kile ambacho kipanga. Sasa ni kama budget, hatuwezi kusema kwamba labda tuna budget kubwa, mbona bwana nao budget ya kawaida, isipokuwa kila kitu ukiwa katika mipangilio mizuri unaweza ukafanya jambo zuri. Watu wengi wanafanya bila ya mipangilio, ina maana mtu anafanya kama anakurupuka, kurupuka kama chafya, anaingia kufanya bila kuwa na maandalizi. Ila sisi tulifanya maandalizi kabla ya kuingia hata miaka miwili mitatu nyuma iliyopita. Kwa hiyo tumejikuta kabisa ile maandalizi yetu yanatusaidia kufanya hiki ambacho tunakifanya mpaka sasa hivi. Tu mwaka wa tatu kweli tuko location na bado tunaendelea kufanya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumejiandaa, kiufupi tulikuwa tumejiandaa.
Okay, nashukuru sana bwana director. Labda kama una kitu cha kuwaambia Watanzania wakusikie kwenye mambo mawili matatu.
Kiukweli kabisa kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia wakati huu bado nipo kwenye harakati. Kikubwa tu mimi naomba Watanzania watupokee ama wanipokee na waamini kabisa kwamba tunaweza tukafanya na bado tunafanya. Kikubwa kutupa imani, mbona bwana, tuombee, wasubiri vitu vizuri zaidi vinakuja. Sasa hivi tupo katika masuala ya sinema, lakini one time tutaingia katika masuala ya sales kama hizo wanazoziona. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba tuwapokee mashabiki na waamini kabisa kwamba tunaweza kufanya na iko hivyo.
Okay.
Yes.
Sasa ukitoa hawa watu ambao wanachipukia au hawa wasanii wa sasa, ni msanii gani ambaye anakuvutia zaidi wa zamani?
Vizuri. Ina maana kama nilivyosema wako wengi, ila mimi namkubali sana Bwana Jacob Stephen JB.
Ah, okay.
Yes.
Basi nashukuru sana bwana director.